Nilivyowaambia.
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Namba 500.
Ndiyo mkuu.
Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. 250. Mpe kampani.
Ndiyo mkuu.
Mkuu huyo ameisha mkuu.
Ehe, ile familia ya mzee Kabogere nilishakukataza kwamba ni familia mbaya, usiizoee mwanangu, unasikia? Nakupa usia huo.
Mama, mama, nitahakikisha nalipa kisasi mamangu.
Mkuu, kimenuka.
Mkuu, mkuu, tumepelekewa moto.
Sawa sawa.
Mimi nimekuja unisaidie kitu, yani katika kijiji hiki kuna mambo sielewi. Nimeona wewe ndio unaweza ukanisaidia at least, yani kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, tuseme hivyo.
Mambo gani hayo?
Yani babangu, mimi nashangaa sana, kwani nafuatiliwa sana, yani siishi visa, yani muda wote navamiwa, sina chai, si ni vitu gani hivi sielewi. Ila nina swali moja tu kwako babangu, mwache sababu nahisi swali langu limeisha. Sawa? Sasa
Sawa, ila kijana kwanza subiri. Make yani haujatuelewesha vizuri. Ni kama hatujaelewa. Kwa hiyo yani huyo mzee Kabogere ana shida gani mpaka unakuja kutuomba yeye kutaka kumjua mzee Kabogere?
Samani, hayo ni maisha yangu mwenyewe.
Sawa.
Asante sana.
Ha?
Ulikuwa unataka kumfahamu tu.
Nashukuru.
Basi poa kijana.
Ila karibu.
Asante.
Basi karibu tena,
Ubarikiwe na Bwana sasa.
Amina.
ukitaka msaada wewe njoo tutakuelekeza mambo mengi.
Basi karibu pale kanisani, pale juu hapo Mwembeni.
Asante, nashukuru. Amina.
Karibu sana kijana.
Tele munono nkulile.
Okota mwanangu, okota. Mwanangu, nilikwambia kwamba ilizi hii inakulinda. Una vita vikali mwanangu. Eh? Leta mkono nikupe baraka.
Ila kijana huyu
Kuna kitu atakuwa anacho ndani yake.
yawezekana atakuwa na matatizo.
Ni kweli mzee Kabogere si mzuri.
Maana si yule mzee hatari, hatari sana.
Hatari, amesha.
Kwa ajili yako mama, nimewaua maadui. Hapa nitaishi kwa amani.
Mbwa mimi, mbwa mimi. Sasa nyie, ngoja nikae vizuri mbwa mimi. Sasa mnayeniona hapa, naita yangu, ngoja niweke vizuri. Nimeiweka vizuri. Nyie mnayetutazama kwenye mitandao ya kijamii tunaitwa Ibuka Ru TV. Mimi naitwa Kicheche wa Pili. Mtandaoni ukituangalia utaenjoy mbwa mimi, mbwa sisi.